Upande huu wa kaskazini mwa nchi, maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Nikianza na maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo haya tumeyagawanya katika sehemu mbili. Ina maana kwamba kuna maeneo yaliyoko magharibi, maeneo ya mkoa ule wa Kagera pamoja na maeneo yaliyoko kaskazini kidogo mwa mkoa wa Kigoma. Tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua katika maeneo haya zitaanza wiki ya pili hadi ya tatu ya mwezi Septemba, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaendelea na zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Maeneo mengine ya Ziwa Victoria, baada ya mvua kuanza katika maeneo ya mkoa wa Kagera, mvua zitaendelea kutawanyika kuelekea katika maeneo mengine ya ukanda wa Ziwa Victoria, ikiwa ni pamoja na maeneo ya mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Simiyu. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua ambazo zenyewe zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani. Izingatiwe kwamba katika ukanda wa ziwa ni maeneo ya mkoa wa Kagera tu ambayo yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Maeneo mengine ya ukanda wa ziwa yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu hadi ya 4 ya mwezi Oktoba mwaka huu 2017. Lakini mvua zitaendelea kunyesha na zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba mwaka huu 2017. Ingawaje kwa maeneo ya mkoa wa Mwanza mvua zitaisha mapema kidogo, zitaisha wiki ya tatu ya mwezi Disemba. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro, baadhi ya maeneo yaliyoko kaskazini mashariki mwa mkoa wa Manyara, maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua ambazo ni za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua hizi zitaanza wiki ya pili hadi ya tatu ya mwezi Novemba mwaka huu 2017. Mvua zitaendelea kunyesha na tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba ya mwaka huu 2017. Maeneo mengine yaliyosalia ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya maeneo yaliyoko kusini mwa mkoa wa Manyara pamoja na maeneo ya mkoa wa Arusha, yanatarajiwa kupata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa pia kuanza wiki ya pili hadi ya tatu ya mwezi Novemba na zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Pwani ya kaskazini, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya mkoa wa Tanga, hasa maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Tanga, pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoko kaskazini mashariki mwa mkoa wa Pwani. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua ambazo zitakuwa ni za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Oktoba na zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Ambapo maeneo ya mkoa wa Pwani, yale maeneo mengine ambayo yako kusini, tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na maeneo pia yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi zitaanza wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Oktoba na kuisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Maeneo ambayo yako kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo haya yanatarajiwa kwamba utabiri wake tutautoa wakati tukitoa utabiri kwa ajili ya maeneo yaliyoko kusini mwa nchi, kwa sababu ni maeneo ambayo yanapata mvua yanayofanana na maeneo yaliyoko kusini mwa nchi. Ni nini sasa athari ambazo tunazitarajia kutokana na utabiri huu? Kabla ya hapo labda kuna visiwa vya Unguja na Pemba, ambavyo visiwa hivi vya Unguja na Pemba viko pia katika maeneo ya pwani ya kaskazini, ambapo na vyenyewe tunatarajia kwamba vitapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Ni nini tunakitarajia kwa upande wa athari katika maeneo haya sasa ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka? Izingatiwe kwamba pamoja na kwamba tunatarajia kwamba tutakuwa na mvua za wastani katika maeneo mengi ya nchi, lakini pia vipindi vifupi vya matukio ya mvua kubwa vinaweza kujitokeza hata katika maeneo yale ambayo yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani. Lakini pia mvua hizi zinatarajiwa kuwa na mtawanyiko ambao utakuwa ni hafifu katika maeneo mengi. Ni nini sasa tunachotarajia kwa upande wa athari?
Tunatoa ushauri kulingana na sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo pamoja na usalama wa chakula, ni vizuri kwamba wananchi wakatumia vizuri utabiri huu, lakini pia wapate ushauri kwa maafisa kilimo, yani maafisa ugani ambao wako katika maeneo yao. Lakini kwa sababu tunatarajia kwamba mvua zitaanza mapema katika maeneo mengi haya ambayo yako kaskazini, ni vizuri wakaandaa mashamba mapema, wakaweza kuandaa pembejeo mapema, na pia kukawa na matumizi mazuri ya ardhi na pia kutunza chakula. Kwa maana kwamba katika maeneo yale ambayo tunatarajia kwamba pengine kutakuwa na mvua ambazo ni za chini ya wastani, basi wananchi wanaweza wakaangalia namna gani ambavyo wanaweza wakatumia kilimo pia cha umwagiliaji. Mifugo na wanyamapori, tunashauri kwamba wafugaji waweze kuweka akiba ya kutosha ya chakula kwa ajili ya mifugo yao. Kipindi kile ambapo mvua zitakuwa zinanyesha za kutosha, basi waweze kutunza chakula ili kwamba kipindi cha upungufu waweze kutumia kile chakula. Na hii ni muhimu kwa sababu hata ndani ya msimu wa mvua tunatarajia kwamba kuna vipindi vya ukavu ambavyo tunaviita dry spells. Kwa hiyo kama watakuwa wametunza vyakula wataweza kutumia hata kipindi hiki cha ukavu. Lakini pia katika maeneo haya ambayo tunatarajia kwamba kutakuwa na mvua za chini ya wastani, hasa maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, ni vizuri kwamba wananchi wakaweza kuvuna wanyama wao watakapokuwa wako katika hali nzuri, badala ya kusubiri kwamba wanyama wale wameathirika alafu ndio waweze kuwavuna. Wavune wakiwa katika hali nzuri. Kwa hiyo wanaweza kupata ushauri wa kutosha kutoka maafisa kilimo ambao wako kwenye maeneo yao. Lakini pia ni muhimu kuweza kubaki na idadi ya wanyama ambao watatosha kulingana na malisho ambao watayaona kwamba yapo. Kwa upande wa nishati na madini, ni vizuri miundombinu ya mabwawa ikaimarishwa vizuri, hasa katika maeneo ambayo tunatarajia kuwa na mvua za juu ya wastani, ili kwamba hata kama mvua zitazidi basi kusiwe na athari yoyote katika mabwawa. Lakini pia ni muhimu wakachukua hatua stahiki katika kuhakikisha kwamba hakuna migogoro kati ya wananchi pamoja na vyombo husika ambavyo vinatoa taarifa hizi za nishati, kwa maana kwamba iwepo njia mbadala ya kuweza kuwa na nishati, hasa katika maeneo ambayo tunatarajia kwamba mvua zitakuwa ni za chini ya wastani. Maji yakionekana kwamba hayatatosha, basi kuna vyanzo vingine mbadala vya nishati. Ni wakati mwafaka kwamba utabiri huu utumike ili kwamba vyanzo hivyo vingine viweze kutumika.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.